Katika masail ambayo inawatatiza Waislamu wengi leo katika masala ya siyam Ramadhan ni masala ya kulipa madeni ya Ramadhan. Haya ni katika masala ambayo yanaulizwa kwa wingi, kwa wingi sana. Kwa siku moja unaweza kupata simu kama 10 hivi takriban yanayohusiana na masala haya ya kulipa madeni ya Ramadhani. Na ajabu ni kwamba madeni ya Ramadhani yanaulizwa Ramadhani ishaingia. Mtu alikuwa na miezi 11 kule kuanzia mwezi wa Shawwal hakuuliza maswala haya. Lakini vile vile iko khairi yake. Lakini tunawahimiza Waislamu inapokuja katika masala haya wawe waangalifu. Haya ni masala ya dini. La yajuzu fihi tasahul. Haifai Muislamu kuyachukulia masala haya kwa usahali. Kwamba wewe ukanyamaza miezi 11 na unajua kwamba kuna masala ya madeni kulipa madeni ya Ramadhani iliyopita. Na suala hilo halitokei isipokuwa baada ya siku moja au siku mbili Ramadhani. Ndio hapo unasikia kuna deni la Ramadhani iliyopita na Ramadhani iliyopita kabla ya hiyo miezi miwili. Sasa hii Ramadhani imeingia, Muislamu afanye nini? Suala hili la kulipa madeni ya Ramadhani, ikhwan, napendelea kuzungumza kwa kufupi sana ili kuondoa utata ambao baadhi ya ndugu zetu wengi wanakabiliwa na utata huo. Wa hadha min al-fiqh fi ad-din, fiqh as-siyam. Masala ya kulipa Ramadhani, alladhi alayhi dayn li Ramadhanin madha, yule aliye na deni la kulipa Ramadhani iliyopita, rajulan kana au imraa, inaangaliwa hali yake. Hal yastati'u an yaqdiya al-ayyam al-madhiya au la? Je, anaweza kuzilipa zile siku zilizotangulia za mwezi wa Ramadhani alizofuturu hakufunga, au hawezi kuzilipa? Nini maana yake maneno haya? Kwa sababu yule aliye na deni, ana mume au mwanamke, akiwa katika ana sababu kwa nini hakufunga. Yaweza kuwa ni maradhi, yaweza kuwa ni hali fulani ambayo haikumruhusu kufunga masiku yaliyopita. Sasa ile hali aliyoko huyu Muislamu inaangaliwa, ma halu. Wanasema wanazuoni wa fiqh katika masala haya, idha kana yurja bur'u, ikiwa inatarajiwa kwamba anaweza kupoa Muislamu huyo, kwa hivyo anaambiwa alaika alqada, unawajibika kukidhi zile siku ulizo kula. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, hadha huwa alqada. Wala usijali wala usitatizike, hii qada lazima iwe Ramadhani inayokuja. La, hakuna aliyekuambia maneno hayo. Mathalan, imraa, mwanamke, mwezi wa Ramadhani uliotangulia kanat hamilan, alikuwa mjamzito. Ramadhani hii inayoingilia katika mwaka huu asbahat murdi'an, akawa ni mnyonyeshaji. Kule nyuma alikuwa hamil, Ramadhani hii ni mnyonyeshaji, hajawahi kulipa, hajawahi kukidhi zile siku ambazo amedaiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita, na kuna huu mwezi unaokuja. Malhal mal jawab? Aljawab anna alaiha alqada, atatakiwa alipe mwezi wa Ramadhani zile masiku yote aliyokuja, masiku ya mbele atakayokuja. La yasqut anha alqada. Kwa hivyo hapa katika masala haya ya ikhwan, Waislamu wanatatizika kwa wingi. Limadha? Kwa sababu wanazungumzia mambo ya kulipa kibaba, kutoa kibaba, mambo ya fidia. Kaifa yadkhul fidya huna? Hapa hakuna fidia. Huna masala qada. Hapa ni qada. Wewe vile vile kama ni mwanamume, mwezi wa Ramadhani uliopita kuweza kufunga masiku ya kula yale uliyojaliwa kula ukaweza kula, hukuweza kulipa. Ma alladhi alayk? Alayka qada. Wewe utalipa mwezi wa siku ambazo uliweza kula katika mwezi wa Ramadhani min ghairi fidya. Hakuna fidya ya aina yoyote wala kibaba. Idha kana almuslim la yurja bur'u, Ikiwa hatarajiwi kupoa katika yale maradhi alionayo, ni maradhi ambayo hatarajiwi kupoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape shifa na poza ndugu zetu Waislamu waliofikwa na maradhi ya mitihani mizito. Lakini yako baadhi ya maradhi ambayo yanakuwa ni migumu na maradhi mazito yanayofikia baadhi ya Waislamu. Hawezi kufunga kwa muda wa masaa mawili au masaa matatu, hawezi kukaa bila chakula na bila kinywaji. Maneno haya nani anayoyasema? Maneno haya anayoyasema ni tabibun mawthuq au tabibun thiqa, yule daktari anayetegemewa ndiye anayepitisha maneno haya, sio yule mgonjwa mwenyewe. Asema mimi naona hii hali yangu ilivyo, naona siwezi kukaa bila chakula, afadhali mimi nile. La, sio wewe unayosema, ni tabib, daktari ambaye ni thiqa, anategemeka katika utabibu wake na katika utaalamu wake wa utabibu. Yeye ndio aangalie hali yako akwambie wewe huwezi kufunga. Na hii kwamba huwezi kufunga ni huwezi kufunga sasa wala baadaye, huwezi kufunga kabisa kulingana na ile hali yako vile ilivyo. Sasa Muislamu akifikia hali hii, huna al'an tajib alayhi madha? Alfidya. Huyu ndio sasa Muislamu anayetoa fidya. Hapa hakuna masala ya qada, kwa sababu tumejua kwamba hali yake ni hali ambayo la yurja bur'u, haitarajiwi kupoa. Maradhi Mwenyezi Mungu awaposhie Waislamu, kama vile maradhi ya saratani, maradhi ya kensa yale magumu, maradhi mazito haya. Maradhi mengine ya sukari yale ambayo ni mazito. Kuna zile sukari ambazo zinaitwa, madaktari wanaziita mild, ni wastani, naweza kukaa na siyam masaa 11, masaa 12. Lakini kuna maradhi mengine ya sukari, diabetes, ambayo huwezi kufika hata masaa matatu au manne bila ya chakula, bila ya kunywa maji au bila kutia riski mdomoni. Kifika katika hali kama hii, daktari thika anayetegemeka na anayetambulika akikwambia huwezi kufunga kabisa milele, ndio huyo Muislamu anayetoa fidia nisf saa min ar-rus, sawa sawa na uzani wa kilo 1.5 kwa kila siku moja ambayo utakula, kilo 1.5 ya mchele. Hiyo ni khiari ya kwanza. Khiari ya pili, unaweza kumlisha Muislamu mmoja kwa kila siku moja unayokula. Ukitoka msikitini, mshike Muislamu ambaye ni maskini, shike mkono, peleke nyumbani ukamfuturisha. Akifuturu na wewe chakula kile cha futari peke yake, hiyo vile vile ni fidia umelipa tayari. Khiari ya tatu, unaweza kukusanya yale masiku unayodaiwa. Kama ni mwezi mzima huwezi kufunga kabisa, kama hii hali ambayo tumeitaja, hutarajiwi kupoa. Kwa hivyo una masiku 29 ikiwa mwezi haukuonekana masiku 30 unadaiwa. Madha tasna? Imma an tut'ima kulla yawmin miskinan, kila siku moja unalisha maskini moja chakula hicho ambacho tumetaja, imma nisf saa au chakula kizima kamili, kama vile kumfuturisha, ufuturu pamoja na yeye. Khiari ya tatu ni uhesabu yale masiku, halafu wakusanya Waislamu idadi ya yale masiku, waweke pahali walishe wote chakula kimoja. Sio kama tunaelewana ikhwan? Yaani unaweza kumlisha maskini moja siku 29 au ukawalisha maskini 29 siku moja. Hii ni fidia na yote jaiz, yote inakubalika katika dini. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikum al-usra. Mwenyezi Mungu anatutakieni sisi wafuasi wa Mtume alayhi salatu wasalam, anatutakieni mambo mepesi mepesi, wala hatutakii mambo ambayo ni magumu au mambo ambayo ni mazito. Kwa hivyo hii ikhwan, kwa mukhtasar kabisa ndizo ahkam, ni mfano huu ambao tumeupiga miongoni mwa ahkam zinazofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo ya siyam. Tufanye bidii tujielimishe, kwa sababu kuna Waislamu wengi wanafanya makosa, na Ramadhani inapita, inaingia Ramadhani nyingine inapita, inaingia Ramadhani nyingine inapita, Muislamu yuko katika makosa wa huwa la yash'ur, hatambui. Na mbali na kuwa hatambui, Kosa linalotokea hapa kubwa ni kosa la kutouliza, kwa sababu ni wajibu wa Muislamu kuuliza. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, wa fi surati an-nahl in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz-zubur. Siku ya kiyama Muislamu hawezi kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya kujitetea juu ya ujinga wake, aseme mimi nilikuwa sijui. Hadha udhrun la yaqbaluhu Allah Subhanahu. Huu ni udhuru ambao Mwenyezi Mungu haukubali. Siku ya kiyama Mwenyezi Mungu hatokubali udhuru unaoitwa ujinga alikuwa sijui, hakubali. Limadha? Kwa sababu amekuamrisha ndani ya Qur'ani, aya mbili ameziteremsha ndani ya Qur'ani, fi surati al-Anbiya wa fi surati an-Nahl, akakwambia fasalu ahla dhikr, ulizeni. Kama hujui uliza, na wewe hukuuliza. Wa hadha huwa al-ithm. Ile kwamba ulikuwa hujui yaweza kuwa si madhambi, lakini dhambi ni kwamba pale kutouliza na kutojua ma huwa al-haqq wa ma huwa as-sawab. Huu ni mwisho wa wasia ambao nimependelea kuzungumza wasia haya kwa ufupi kabisa na kuyatanguliza mbele yenu ili tupate kujikumbusha sote pamoja masail haya yanayohusiana na mambo ya siyam na mambo ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.